Wallahi ndugu mwandishi, kwanza nikushukuru, lakini nasikitika kwamba umeniuliza swali ambalo kwamba tayari nimeshaliweka wazi kwenye barua ambayo kwamba imeelezwa na katibu mkuu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Sababu zangu kubwa ndio hizo hapo ambazo kwamba nimeainisha kwenye barua. Sina maelekezo hata mamoja isipokuwa ni ushauri wa familia yangu kama familia yangu. Hasa kama kuna watu wana maelekezo na maoni yao mengine, wana mambo yao mengine, ni ya kwao wao. Lakini familia yangu kama familia yangu imeamua niachane na hili swala. Ndio vitisho vipo, lakini vya wapinzani nadhani hata kwenye mitandao ipo, ziko wazi, lakini watu wamenifuata face to face. Lakini kuna watu kabisa wamewafuata familia yangu face to face, wamefika pahala mamangu hana amani, hali hanywi, kwa sababu mimi mamangu nampenda. Ubunge ni muhimu sana, lakini mamangu ni muhimu zaidi ya ubunge. Vitisho nilivipata vikubwa face to face. Wananchi wa kawaida, wafuasi wa chama cha ACT, polisi ndio wakiwahitaji watu, mimi nitawatajia, lakini wewe ni mwandishi, hata nikutaja polisi niko tayari hapa, kutaka kama leo niwatajie, mimi niko tayari nitawatajia polisi. Sijachukua hatua yoyote, sana sana ni kuwaonya, kuambia wanachokifanya si sahihi wala si sheria. Ni vile ni jamii na wahurumia sana, wapenda, mimi naachana nao tu. Lakini mwisho wa siku mamangu nampenda na yeye ananipenda, ameamua amenishauri, ameamua kufanya hili jambo. Mwelekeo wangu mimi kama mimi bado nitaendelea kuwa mwanasiasa tena wa CCM. Sina mbadala wa chama kingine. Ndio mwelekeo wangu, na nitaendelea kushiriki shughuli zote za kisiasa ambazo kwamba zitakuwa ziko namna. Kwani ndugu mwandishi, mimi kujiuzulu ubunge labda ni tukio la kiajabu ama ni tukio la mwanzo mimi kufanya? Halijawahi kutokea jambo kama hili. Umeona watu wamejiuzulu wakiwa ni marais, watu wamejiuzulu wakiwa ni ma prime ministers. Sasa mimi ubunge naona ni jambo tu la kawaida. Kwa hiyo wananchi wangu mimi niwaambie watulie, na nimejiuzulu mimi, si kwamba nimejiuzulu chama. Chama kitaleta mtu mwingine. Chama chetu ni kikubwa, ni taasisi kubwa, ina watu waliokamilika. Ni vile kwa sababu nafasi lazima shiriki mmoja atakuwa mmoja, lakini si kwamba nikiondoka mimi kwamba hakuna watu wengine ambao wana uwezo. Mimi nimeondoka mimi kama mimi, chama kipo na harakati zitaendelea.